Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kiungo mchezeshaji wa klabu ya soka ya Yanga ambaye kwa sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea dokta wa mpira Khalid Aucho. Ifahamike Khalid Aucho ni raia wa Uganda ambapo aliweza kusajiliwa katika klabu ya soka ya Yanga akitokea Al Masry ya nchini Misri katika dirisha kubwa. Lakini taarifa za ndani kabisa zinazosemekana kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kunasa mkataba wa mchezaji na kwamba inavyosemekana kwamba hajasaini miaka miwili kama ilivyokuwa ikitaarifiwa hapo awali. Na kwa upande mwingine ifahamike, kupitia kwa baadhi ya viongozi wa Simba tayari wameshaanza kufanya mchakato wa kumsajili kiungo huyu ambaye kwa upande mwingine kuelekea katika dirisha dogo ambapo dirisha dogo la usajili litafunguliwa mwezi wa 12. Kwa hiyo kwa upande wa Simba unaona wana nafasi ya kumsajili Khalid Aucho, mchezaji ambaye kwa Simba kupitia kwa viongozi wao wanaamini kwamba atakuwa bora sana, ataweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba kwa sababu Simba wana malengo makubwa ya kufanya vizuri ndani na nje ya mashindano yale ambayo watakwenda kushiriki. Kwa hiyo wanataka kumleta Khalid Aucho ambaye kwa taarifa ambazo tumeweza kunasa ni kwamba amesajiliwa kwa muda wa miezi 6, yani nusu msimu. Kwa hiyo kwa upande mwingine inavyosemekana tayari kuna baadhi ya vigogo wameanza kumshawishi mchezaji huyu ili aweze kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Katika siku za karibuni tuweza kushuhudia kikosi cha Yanga kiliweza kwenda kucheza mchezo Lindi kule dhidi ya Namungo, lakini Dr. Khalid Aucho hakuweza kuonekana sehemu ya kikosi cha Yanga. Hii ni kutokana na kushindwa kurejea nchini Tanzania akidai kwamba anauguza jeraha la kidonda ambacho aliweza kukipata katika majukumu ya timu ya taifa ya Uganda. Lakini kwa upande mwingine inaposemekana kwamba tayari lishaanza janja janja bwana, ni kwamba mchezaji huyo kwa sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Tunanukuu kauli ambayo imeweza kutolewa na afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga anayefahamika kwa jina la Hassan Bumbuli. Kwa upande wake ameweza kuthibitisha kwamba watamuuza mchezaji huyu katika dirisha dogo la usajili. Bwana Hassan Bumbuli anasema hivi: anaweza kuondoka Yanga kama tumepata ofa kubwa ya kumuuza, lakini hadi sasa hatujapata ofa yoyote. Tulitangaza ameingia mkataba wa miaka miwili na hakuna sehemu yoyote kwenye utata. Ni maneno mazito, lakini taarifa ni kwamba inasemekana kwamba mchezaji huyu ameweza kusaini mkataba wa miezi 6, lakini kwa upande wa Yanga wanasema wao walitangaza walitangaza kwamba mchezaji amesaini miaka miwili, lakini kwa upande mwingine ifahamike fununu na tetesi ambazo kwa sasa zinaanza kusambaa zinahusisha na kushabiana na ile tetesi ambayo mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison aliweza kuondoka ndani ya Yanga na kujiunga na Simba, ambapo hapo awali taarifa zilikuwa zikisema mchezaji huyo amesaini miaka miwili, lakini mwisho wa siku kumbe alisaini miezi 6. Kwa hiyo katika dirisha kubwa la usajili akajiunga na miamba ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kupitia kwa Khalid Aucho yeye mwenyewe kwa sasa amesema kwamba anaangalia sehemu anayocheza na mambo mengine yatakuja baadaye. Kwa hiyo kwa upande wake kwa sasa ana focus na kuitumikia klabu ya soka ya Yanga mpaka pale dirisha kubwa ama dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa. Lakini kupitia kwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Bwana Mohamed Dewji, naye kwa upande wake ameweza kutoa kauli nzito siku ya leo kuhusiana na ishu ya usajili na kuhusiana na ishu yake ya uwekezaji ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Mohamed Dewji anasema hivi: Simba tuna safari ndefu ya kufikia ambapo tunataka kufikia, na kwenye hilo napenda kuwahakikishia kwamba nitaendelea kujitoa kwa moyo na uwezo wangu wote niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu kuchangia maendeleo ya timu hii ambayo naipenda sana. Mengi mazuri yanakuja, mengi mazuri yanakuja katika dirisha hili la usajili. Kwa hiyo huenda kwa upande mwingine tayari kuna wachezaji washasajiliwa ndani ya kikosi cha Simba na Chama naye pia anahusishwa kurudi ndani ya kikosi cha Simba. Lakini kwa upande wa Khalid Aucho ndiyo story kubwa ambayo kwa sasa ina trend. Bwana, hebu tuambie katika session ya comment hapo kuhusiana na Khalid Aucho kwenda katika kikosi cha Simba. Je, atakuwa amefanya uamuzi mkubwa ama atakuwa amezingua? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.